Karibuni sana jamani. Hamadai, nilitaka niulize hili swali na naomba tu nijibu kabisa kabisa.
Yeah. Okay.
Mi ni shabiki wa The Mafik.
Yeah.
Hiyo naomba niweke wazi.
Asante sana.
The Mafik imepitia mabadiliko. Imefika pahala umebaki peke yako. Unaibebaje hiyo? Najua tu The Mafik tumepoteza mwenzetu, halafu mkabaki wawili, akaondoka, ukaongeza vijana, mmoja akaondoka.
Yeah.
Kama muasisi, maana ndo umebaki we, unaibebaje, unaielezaje hiyo challenge kama kijana mwingine atathubutu huko mbeleni kuanzisha naye kundi, unamshauri nini pia?
Unapoamua kufanya kitu, kwanza kabisa unatakiwa uwe na ujasiri wa kufanya jambo hilo, lakini pia uvumilivu katika jambo lolote lile la mafanikio. Cha kwanza uvumilivu, cha pili energy kwenye hicho ambacho unakipambania. Unaona bana, eh? Yani inamaanisha kupambania hiyo unachokitamani kiwe. So kwa upande wangu mimi naweza nikasema cha kwanza namshukuru Mungu amenijalia huo uvumilivu. Yeah, hilo moja, lakini pili naamini kwenye kupambania kitu ambacho nimeanza nacho au nimekianzisha.
Kwa nini hukuchoka? Kwa sababu wewe kama solo artist tayari una alama yako, una njia yako, una watu wako. Mwingine angeona mbona kikombe kizito bwana we, family life. Wewe kwa nini hujachoka?
Yeah, ndio maana nasema kwamba sisi ni binadamu kweli, kuna vitu vinafikia hatua unachoka. Umeona bana, yani vinakukata. Yes, kwamba mbona imekuwa hivi. Ukiwaza kwamba ukate tamaa au uachane na jambo hilo kwa sababu ya changamoto moja mbili tatu, ina maana umekubali, yani umekubali wewe kushindwa, yani kukishindwa kile ambacho wewe umeanza umekianzisha, na hiyo ni mbaya kwenye maisha. Yani
Ukipewa dakika moja umuelezee Mbalamwezi, utasema kipi juu yake?
Mbalamwezi namtakia, yani namwombea dua huko alipo, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa makazi mazuri. Lakini kingine niseme tu, yani kama ananisikia, The Mafik yani The Mafik aliyoitamani kuiona iki shine, ikipepea, ikifanya vizuri, basi ndugu yake Hamadai nipo kuhakikisha napambania jambo hilo mpaka yeye afurahie kwamba okay, nilichokuwa nakitarajia naona kinakuwa, kwa sababu Mbalamwezi alitamani kuona The Mafik inafika mbali. Mwenyezi Mungu amempenda, umeona bana, eh?
Zaidi ya.
Na sio makosa ya binadamu wala sio makosa ya mtu yoyote, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, amemchukua mja wake. Kwa hiyo The Mafik kwa namna yoyote vile ikifa, mimi yani nitakuwa sijamtendea haki Mbalamwezi, kwa maana kwamba ile dhamira ambayo yeye alikuwa nayo mimi nimeshindwa kuiendeleza, mimi nimeshindwa kuibeba. Kwa hiyo nitahakikisha kwa namna yoyote ile, yani The Mafik itaendelea kuwepo. Yeah.
Unatumia vigezo gani ku recruit Mafik member mpya? Wewe unaangalia nini?
Sio mimi actually ambaye nina maamuzi hayo sahihi ya kusema kwamba huyu namtaka huyu simtaki.
Kuna uongozi nyuma yako.
Hapana. Uongozi ya nyuma yangu anamaanisha King Empire.
Okay.
King Empire ndo inamiliki The Mafik. Yani The Mafik iko chini ya King Empire. Na lolote ambalo linaamulika kwa The Mafik basi linaamua uongozi. Kwa hiyo King Empire ndo wenye maamuzi ya kusema kwamba bana, sasa hivi tufanye hiki. Kwenye tupumzike kidogo.
Kwenye mapumziko haya au kwenye mabadiliko haya tunaona Wele atafaa kwenda na safari hii, Mixing atafaa kwenda na safari hii, Amadai unaonaje? Kwa mimi nakuja kwenye wewe unaonaje?
Ah, okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lakini nakuwa sio mtu wa maamuzi kusema kwamba niamue yes au no, ila nina mchango wa kusema huyu ni mtu sahihi au huyu sio mtu sahihi, kwa sababu kikija kuharibika kitu, hasara ya kwanza mimi pia nitaipata. Kwa hiyo lazima niwe mchango pekee wa kusuggest.
Unaweza kupendekeza pia.
Yeah.
Oh, nice. Ni hapa kuna mmoja ulimpendekeza? Pengine ulimuona, kwa sababu kama una mkono kuandika, una sauti ya kuimba, naamini una jicho na sikio la kusikia.
Kwa bahati nzuri, sijawapendekeza hata mimi.
Oh.
Walipendekezwa na uongozi, lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilitamani kufanya nao kazi. Kwa hiyo Mungu kama kaniletea watu ambao nilikuwa mimi na wish kwamba katika kurudisha hii The Mafik, nikiwa na Wele, nikimpata Mixinga, hapa tunaondoka.
Nice.
Kwa hiyo sijawachagua wala sijamwambia mtu kwamba, yani hicho nilikuwa mimi mwenyewe na feelings zangu.
Mambo ya destiny.
Lakini yes, kwa bahati nzuri sasa Mungu kaleta, kawafanya wale viongozi wawafikirie hawa ambao mimi nilikuwa nawafikiria.
Wele, mara nyingi msanii akiwa anaanza kutafuta njia huwa inakuwaga ngumu. Miki, ili swali lako pia.
Sure.
Sasa hivi tunashukuru kuna hii mitandao ya kijamii, unaweza kama Miki alipata nafasi TikTok akaipata, yani akajipata.
Yeah.
Unapopata nafasi unatafuta njia alafu pap unaitwa sehemu kama The Mafik, ni platform kubwa kabisa. Wewe kama kijana ulikuwa unatafuta njia hiyo, unaipokeaje na unampa courage ipi kijana mwenzako?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanapambania nafasi, sio tu kuwa The Mafik, lakini kuwa sehemu ambayo wanaweza wakashine. Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka, ni baraka na jambo la kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nisiwe mnafiki wala nisiongope lolote. The Mafik au King Empire ni sehemu sahihi sana kwa kijana yoyote yule ambaye anajitafuta, hasa katika upande wa muziki. Kwa hiyo mimi niliipokea kama baraka.
Kabla hujaitwa, uliwahi kufikiri ungekuwa mmoja wa The Mafik wa sasa mwaka 2024?
Honestly hapana, lakini nafikiri maombi yangu ni kuwa sehemu ambayo nitakuwa niko more comfortable. Kwa hiyo nafikiri majibu yamekuja kwa namna nyingine.
Naam. Miki, mimi na wewe tunafahamiana tangu wembamba.
Yeah.
Dread ndogo. Miki, miaka hiyo, tunaimba wenyewe.
Miaka hiyo, miaka hiyo. Yeah.
Miki, ulihisi, uliona hii picha ambayo uko nayo leo?
Yeah.
Ulijiona uko The Mafik?
Yeah, yani miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa naishi nacho ni hichi. Yani haikujalisha kwamba tayari nilikuwa nishapata nafasi kwenye game. Yeah. Hii kitu nilikuwa nayo yani moyoni mwangu kwamba The Mafik ikirudi nayo. Yeah, lakini sasa miongoni mwa vitu ambavyo Mungu pia amebariki, wakati mimi nafikiria hivyo na uongozi wa King Empire pia unafikiria hivyo.
We. Okay. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwako.
Yaani kwangu haikuwa ngumu kwamba yo wewe we need you, kaa hapa, Amadai huyu hapa, wale huyu hapa, hivyo.
Mara nyingi vijana wakijipata kwenye solo, naona bora niende.
Yeah. Yeah.
Wengi wanakuwa hawataki hii makundi kukutana tena na wengine, anaona kama mambo yanakuwa mengi. Wewe hiyo haijakusumbua?
Mimi kwangu haijanisumbua kwa sababu hata sasa hivi naweza nikafanya ngoma still bado nikawa niko vile vile.
No, okay.
Lakini yani kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwenye music ni kuonyesha watu kwamba I can do these things, I can do this and this and this and this. Yani kwamba naweza nika turn up muda wote, nikabadilika nikawa chui, yani nakuwa nikabadilisha rangi zile kiasi kwamba kila mtu akiangalia sema yes, this is the artist. Yani kwamba unaweza ukanifit mwenyewe ukanikuta mwenyewe napambana, ukanikuta niko na watu still bado energy ile ile.
Na hivi Amadai atatujibia hili swali la kiufundi. Kama kundi na uongozi wenu unaruhusu nyie kuendelea kuimba solo mara moja moja, si ndio?
Yeah, of course.
No, okay, that's nice. Maana mara nyingi huwa watu wanataka kundi liende kundi kama kundi.
Yeah, kundi kama kundi ndo kitu cha, ndo muhimili wetu.
Ndio cha kwanza.
The first priority yani.
Okay.
The Mafik ndo muhimili wetu na ndo kitu pekee ambacho sisi kwa pamoja tumewekeza nguvu zetu hapo.
Okay.
Na tukihakikisha sasa watu Tumewatosheleza mashabiki zetu kwamba wametosheka na chakula cha The Mafik. Sasa tutasema sasa kwamba bana, sasa hivi wele nenda kaseme nao.
Nani anaandika nyimbo zenu?
Nice.
Nyimbo zetu tunaandika wenyewe.
Wote.
Wote kwa pamoja?
Yeah.
Okay. Wele, posti yako ya tarehe 29 mwezi Novemba, siku kama ya kesho, umetimia mwaka sasa hivi 2023. Kuna post uliweka pale ukaandika Mungu wewe ni mwema nyakati zote, new family, ukawa tag pale Mafik na vitu vingine. Unajua kuna muda mwingine mtu akitumia maneno kama haya kuna feeling fulani anakuwa nayo, kuna vitu anaviwaza kichwani. Natamani kufahamu hivyo vitu ulivyokuwa unaviwaza wakati unaandika hiki.
Okay. Kwanza mimi ni mtu ambaye nimekuwa katika malezi ya kiimani. Hata ukisoma biography yangu hapo utaona Allah first. Kwa hiyo chochote kinachotokea katika maisha yangu naamini kimeletwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo pia imetokana na namna ambavyo mimi namuombaga Mungu na namna anavyonijibu. Kwa hiyo kuwepo hapa The Mafik au kuandika hivyo ni kwa sababu nilipokea hiyo baraka kutoka kwa Mungu. Kwa ile feeling yangu ni kwamba asante Mungu, nilichokuomba umenijibu.
Kwa hiyo kesho 1 year anniversary. Eh?
Yeah.
Ya hiyo posti.
Eh.
Ya hii post.
Haya jamani, Temi unasali au tuna watu waimbe, vijana wakiimba bwana malaika hawa.
Burudani ya muziki.
Kesho tarehe 28. Tunakuwa tumetimiza mwaka mmoja actually. Yeah, tunakuwa
Nice.
Leo tarehe 28 leo.
tumetimiza mwaka. Leo ni tarehe 28, yeah.
Leo tarehe 28.
Kwa hiyo leo ni anniversary.
Anniversary ya The
Yeah, The Mafik.
Anniversary imewakutia hapa.
Mafik.
Yeah.
Watu wa maana sana.
Inabidi tukale keki baadaye.
Bwana, leo tunatimiza mwaka mmoja tangu The Mafik.
Mafiki mpya.
Yeah.
Yeah, Mafik.
Safi sana.
Inabidi utupige ile anza na Mungu.
Ndio.
Itapigwa live hapo.
Itapigwa live.
Itapigwa live. Itapigwa live.
Basi safi kwa sababu ni anniversary.
Yeah.
Sisi kama vijana wenzenu, lakini pia kwa niaba ya Crown Media na Kasa ya Keke tunawatakia maisha marefu pamoja.
Okay. Asante sana.
Amina, asante.
Yaani Mwenyezi Mungu awaweke na spidi hiyo hiyo, ikibidi hata aongeze.
Amina, amina.
Mwaka mmoja uwe na zaidi na zaidi.
Amina.
Na kusiwe tena na mtu anaondoka hapa, mshindwe.
Amina.
Amen.
Aondoke mtu hapa.
Amina.
Si ndio? Mpaka tunapata album ya kwanza, si ndio?
Hawezi.
Yeah,
Hawezi. Yaani unaona
Inshallah, inshallah.
aondoke mtu hapa.
hii timu?
Ishi hapo.
Ishia.
Inaomba niishie hapa.
Basi tunza tunza.
Mwakani tunakuja na album.
Amina inshallah. Yeah.
Yeah, hilo ni muhimu.
Sisi tumebariki.
Amina.
Amina.
Ni muhimu.
Sasa tule burudani.
Oh, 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 oh. Eh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one. Whoa, oh, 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 oh. Unikumbushe kuanza na we, maana kukujua we ni chanzo cha maarifa. Ninapotembea niongozwe na we, katika safari yangu utanifikisha. Ziongoze nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu. Oh,
If I God wish you, one day you'll be superstar.
Superstar.
If I God bless you, oh, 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 oh.
superstar, singer,
If I God wish you, one day you'll be superstar. If I God bless you, utaheshimika kwa mtaa.
superstar.
Mtangulize Mungu atakushangaza mama we.
Mtangulize Mungu atakushangaza. Muamini yeye atende miujiza. Mtangulize.
Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu.
God is my first one.
Tunaanza na Mungu.
God is our first one.
Sisi ni wa Mungu.
God is our first one.
Nia zapo siku yangu ninaanza na wewe nifanyapo
Mungu,
jambo langu,
nipatapo shida zangu na kuweka mbele Baba, Baba yangu.
Hapo mwanzo nilifeli kwa kuwa sikuanza nawe. Hapo mwanzo nilishindwa kwa kuwa sikukufuata, ila leo
leo
naanza na wewe Mungu, ila leo leo nakufuata.
Naanza na Mungu. God is my first one.
My first one.
Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu.
Tunaanza.
God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one. Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Mungu tubariki Yahweh, Yahweh, Sisi waja wako Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Oh, oh, oh,
oh, oh, oh, oh. Tumetimiza mwaka mmoja.
Oh, oh,
oh. Sisi The Mafik ndani ya Crown. Oh, oh, oh. Kasri limeshuhudia leo.
Oh, oh, oh.
Kasri limeshuhudia. Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Congrats.
Congrats, lakini Sasa tuna dakika 3, mimi nataka nione mkichukua hapa.
Thank you. Si ndio?
Tuchukueni. Brand new track kutoka kwa The Mafik.
Huu hapa huu, chukua huu hapa huu. Huu hapa huu, chukua huu hapa huu. Huu hapa huu, chukua huu hapa huu.
Chukua.
Huu hapa huu, chukua huu hapa. Sikia. Bada wakange chipsi, wanakanga sumu, wanakujaza maneno maneno unione mbaya. Hapa kwangu umefiti baby, hata sina kidumu.
Kumekucha.
Tangu niwe na wewe mi sijafanya umalaya Haki ya Mungu tena, we pekee mi unantosha.
tena.
Nikizidisha chumvi takuwa mbaya. Haki halali walai. We mtoto we unantosha.
Ruki anakutosha.
Ama nikupe moyo wangu tembee nao.
Mimi nitaishi tu.
Na mimi nibaki sina kitu kalaga bao. Nikupe moyo,
nikupe moyo wangu
tembee nao.
Moyo chukua mama.
Na
Mimi baki sina kitu kalaga bao.
Wewe
Chukua
nini?
Chukua.
Kitu gani?
Chukua
Wewe.
Woi, woi. Oh, oh, oh.
Yeah. Wele piga gitaa.
Shafanya vya kufanya na hisi vyote nimeshamaliza.
We.
Labda kuna lipi mpenzi unaweza ukanambia?
Imba.
Yale uloyataka mbona kama yote nishatimiza.
Mashallah.
Sidhani kama kuna lolote lililobakia, maana mahaba nishakupa ya kumwaga,
Si ndio?
Ya kumwaga.
hata yale mapesa nilikupa ukasaza. Maana mahaba nishakupa ya kumwaga, hata yale mapesa nilikupa.
Utake nini wewe?
Hani nakuita njoo chumbani, njoo deke deke.
Wewe. Aha.
Aya.
Mi kwako nimetulia tuli, nimeacha mapepe pepe.
Mapepe ya nini?
Baby oh my love, nakuitaga habibti,
Wow. Mix singer.
Habibi.
una una nuna nini we, usininyime kwichi kwichi eh.
Imba.
Baby oh my love, nakuitaga habibti, una nuna nuna nini we, usininyime kwichi kwichi.
Wewe. Ah ah.
Ama nikupe moyo wangu tembee nao,
Wewe chukua uende nao.
na mimi nibaki sina kitu kalaga bao.
Chukua.
Nikupe moyo wangu tembee nao, na mimi nibaki sina kitu kalaga bao.
Awe.
We.
Uwapa chukua, uwapa
Chukua. Chukua.
uwapa chukua, uwapa
Mpe aende nao.
uwapa chukua, uwapa.
Asante.
Jamani, asanteni sana, tumekuwa na muda mzuri sana.
Yeah.
Karibuni sana The Mafik. Tukitoa ile album, si tunaomba tuje pale tena, tutahosti wenyewe.
Yeah.
Ulikuwa unasikiliza Kasri la Kikeke, mpaka wakati mwingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.